Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Posh Queen. Posh Queen bwana ameweza kujitokeza hapa kwa Harmonize baada ya Harmonize bwana kuwa ameposti video ya Posh Queen akiwa anajiandaa kwenda zake kanisani, na hapa Harmonize tu akaja akasema kwamba proud wife, her Sunday is for Jesus. Her Sunday is for Jesus. Unaona bwana. So nadhani tuangalie hiyo video.
Where do you go, mommy? Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah.
Mm-hmm. We need more money, baby.
Yes, I do pray for you.
You look so good in Jesus. Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you.
Make sure you pray for me, okay?
Mm-hmm.
Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody.
Mm-hmm.
More money.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen. I'm gonna be honest with you, never been to the church. This is my first time, but I had to escort my girl. And we agreed on Friday. Are you coming with me on Friday, Masjid?
Yeah, sure. Pray.
So it's a deal, you know?
All kind of prayers so we make it. No problem.
As long as we believe in one God, you know, like.
Mm-hmm.
So I'm taking her to the church today on Friday. She'll come with me to the masjid. Amen, inshallah.
Amen.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Posh Queen bwana baada ya kuona Harmonize kaipost hiyo video, amekuja hapa kwenye comment section na kusema kwamba love you, love you hubby. Hii hubby manake ni kifupi cha husband, au sio? Ya kama ambavyo Harmonize kamuita wife, naye pia anamuita husband. So anamwambia love you hubby, akaweka emoji za makopa kama yote. Kwa sababu kwamba upo kanisani una chat. Huyu akaja akasema love you too. Akaja akasema mbona ghafla sana, kwa sababu kwamba bongo bwana. Akaja akasema love you too Ev. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Posh, ole wako muumize Makonde, aanze kutoa nyimbo za kulialia. Anasema kwamba itakuwa ni vibaya hivyo. Yakaja akasema kwamba love him, usije ukawa kama Kajala Masanja, kapuku yule. Yakaja akasema love you too baby. Yakaja akasema kwamba Zela IFM. Yakaja akasema kwamba leo umependeza sana ise, pendeza balaa. By the way, huyu aliyesema Zela IFM manake Posh Queen amesomea pale IFM. Yakaja akasema pia kwamba na kipindi kana maliza maliza kalikuwa na ka boda boda fulani hivi. Yaani Posh Queen hata kama amefanya surgery basi ni ya kuongezea tu, lakini kishepo alikuwa nacho. Kishepo alikuwa nacho toka anasoma huko. Au akaja akasema pia kwamba leo umependeza sana. Au akaja akasema kwamba kanisani watu hawachati bwana. Akaja akasema pretty Poshi, kuweka emoji za love. Akasema kwamba hubby and honey you look see good together. Akaja akasema oya, Shemwe fanya kama kumchiti kidogo basi. Atoe ngoma mpya manake hakawii huyo kulia. Acha wanione mshamba tu. Anasema kwamba tuta huwezi kulipigia honi. Anasema kwamba hata umri ni namba tu, akaweka emoji za kucheka. So hapa anasema eti Posh Queen ampige tukio Harmonize ili Harmonize aweze kutoa ngoma, aweze kutoa ngoma nyingine akiwa analialia. Akaja akasema pia kwamba amzalie mjomba, kwamba mzalie mjomba shangazi na mama mdogo. Naona bwana watu wanamwambia Posh Queen bwana amzalie bwana Harmonize. Na of course watu wengi sana wanaomba iko kitu kwamba bwana ikiwezekana bwana Posh Queen amzalie jamaa, amzalie Harmonize Konde Boy. Lakini ni mipango, sio? Ya, ni mipango. Endapo mipango ikikamilika, mipango ikaenda sawa, mipango ikawa fresh, manake mtoto anapatiwa tu Konde Boy. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Asa kwamba mtunze Harmonize.
Hanaga jam na mtu. Huyu akaja akasema English is not for Englishing with you. Na huyu akaja akasema pia kwamba we love you too mami. Usimwache Harmonize wetu, he is glowing. Kwamba bwana Harmonize anazidi kupendeza, so watu wanamuomba Posh Queen asimwache Harmonize. Huyu akaja akasema I'm jealous. Huyu akaja akasema pia kwamba Posh Queen nimekunyoshea mikono leo, umependeza sana. Huyu akaja akasema wow, you look so beautiful Poshi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kanisa gani unaenda? Kwa sababu kwamba hela hela aisee, popote ulipo na nikikupata. Yakaja akasema kanisa gani unasali mama la mama? Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa watu. Kwa sababu kwamba hii mali bila nchi ziutoboi. Yakaja akasema kumbe tayari ni wife na hamniambii da. Huyu akaja akasema wifi yetu huyu. Yakaja akasema walisema umempiga Harmonize. Yakaja akasema kwamba mama anauliza praying for money. Watu wanataka pesa tu. Konde anataka mtoto. Pray for jealous people. Anasema watu wanawaza mfuko wako. Huyu akaja akasema kwamba hivi ile Arabia Baba Levo haifanyi kazi eh? Anasema kwamba mbona bwana Harmonize anaonekana tu na hawamkamati. Huyu akaja akasema we acha tu, kwa sababu kwamba we jamaa, kwa sababu kwamba anaonekana tu huku Insta ila kitaa anajificha. Huyu akaja akasema kwamba anaenda kwa TB Joshua, baadaye waanze kulalamika walinyanyaswa. Huyu akaja akasema kwamba katoto kazuri hapo kama uko peponi. Huyu akaja akasema
Where do you go, mommy? Church?
Okay.
Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah.
We need more money, baby.
Definitely pray for you. You
You look so good in Jesus.
Oh yeah.
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay?
Mm-hmm.
Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yes. For money first and then
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.